Kazi hapa. Msemaji wetu au mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika ameshamaliza. Amesema hivi, sisi tunaenda robo finali. Hao Waarabu watatu watajichagua wao, watakaa kikao chao kama walivyokuja kwenye kundi letu. Swali kao wakajadili, oya tupangiwe na nani? Wakapendekeza watu wakawaletea Yanga na tunakutana naye. Sasa wao wakae Walikaa vikao.
Walikaa wakajadili.
Hao Waarabu watatu.
Walikaa vikao.
Yes.
Wakaona nyinyi ndo wanyonge.
Wakaona sisi wanyonge. Sisi tunataka tukawaonyeshe sisi sio wanyonge. Kwenye football sisi sio wanyonge. Kazi inaenda kutendeka. Sisi tunaenda robo finali watu wa kwanza. Wao wakae tena kikao. Kati ya hao Waarabu hao watatu, National Al Ahly, AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, yupi aende robo finali na sisi? Sisi sasa hivi sisi tumeshaenda. Sisi tumeshaenda. Mimi nasema uwazi.
Au maneno anayatoa Uchebe?
Mimi nasema uwazi.
Mara ya mwisho ilikuwa hivyo hivyo dhidi ya USM Alger pale Benjamin Mkapa na mkashindwa kupata goli moja na mambo yakaishia pale pale. Lakini huko tena nini umetumia? Kigezo gani?
Kigezo ninacho. Mimi nawaambieni kwa wachezaji tulionao. Umenielewa? Kwa sababu profile ya wachezaji wa Yanga ukiangalia hazina tofauti na wachezaji wanaocheza ligi ya England.
Profile za wachezaji wa Yanga mlizonazo?
Hakuna tofauti na profile ya wachezaji wanaocheza England. Kwa mimi kwenye kundi letu la kwenda sisi robo finali, umenielewa? Hata tungekuwa tumepangiwa kundi letu kuna Barcelona, kuna Man City, kuna Liverpool au PSG unaimuona. Umenielewa? Hakika mimi Yanga nilikuwa natakiwa kwenda robo finali. PSG, Man City pamoja na Barcelona wangetafutana yupi aje. Kwa hiyo sisi tunawaambia National Al Ahly, AS FAR Rabat pamoja na nani? JS Kabylie. Wao wajiulize kwenye vikao vyao, nani atamsindikiza Yanga?